ZumaridiNews TV.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Simama imara, dunia ina mwisho. Penda sana roho yako. Hii dunia leo ipo, kesho haipo. Penda roho yako tena kwa kiwango cha juu. Isamini roho, usisamini tu mwili. Ukasema wakati usamini roho. Hii roho leo ipo, kesho imepepea. Samini, na unaweza kapepea wala Mungu hakuchukui. Unachukuliwa na jamaa, unakwenda kuhifadhiwa kwa mlimaji wa mashamba na mchoma mikaa. Samini roho yako. Piga hatua, yaliyoonekana yote kwenye ramani yakatae kabisa. Piga hatua, yakatae, na kama unayafanya yaanza kuyaacha. Pokea mtazamo mwingine wa maisha yako na wewe na Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme. Pokea mtazamo mpya. Mungu ajaje kwa watakatifu, kaja kwa wachafu ili kuwafanya kwa watakatifu. Kaja kwa wachafu. Hata sisi zamani kabla Mungu hajajitukuza ndani yetu tulikuwa wachafu. Tulikuwa wachafu. Pombe tulikunywa, disco tulienda, muziki tulicheza, Lakini baada ya Mungu kujidhihirisha tukageuka. Tukaona dunia inafaa haina maana, tukaiacha miaka miaka mingi. Tukageukia upande wa Mungu, kutangaza habari zake, kueleza utukufu wake na kutumikia Mungu. Yule mfalme. Njia ni moja. Njia ni moja kuelekea katika ufalme. Hakuna njia nyingine. Njia ni moja. Na hii njia ni Zumaridi. Usipomsikia mfalme anaongea mpaka koo linakauka, utamsikia nani? Na utamsikia wewe. Mtu unatoka hapa, mtu aenda chachi na ameambiwa acha haya mambo, aenda anafanya. Leo kesho na kesho kutwa ukija kata roho sasa, ukakutana yale maisha, utasema baba hakunifundisha. Utakimbilia wapi? Utasema mfalme hakunielekeza? Tunaondoka. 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 Ni safari kama safari zingine. Hii ni safari. Simameni kwenye kivuli hapo. Ni safari kama safari zingine. Ni safari. Kama unamuona mwanadamu anapanda basi, anaenda Dar es Salaam, anafika anaenda kwake, ndivyo wewe ulivyo abiria. Wewe ni abiria. Kama abiria wa Rushanga, wa nani wa nani, wewe ni abiria. Na kila abiria hupenda usafiri wake. Mimi napenda kupanda basi la Rushanga. Mimi napenda kupanda basi la Mombasa Raha. Ni zuri, lina raha. Mimi napenda kupanda bajaji na pikipiki. Mimi napenda kupanda matoroli. Ndio usafiri wangu huu. Mimi napenda kupanda matoroli. Mimi napenda kupanda Mombasa Raha, napenda kupanda ndege. Tu wote ni abiria. Na kila abiria hapa ulimwenguni yupo ndani ya usafiri. Kila abiria dunia nzima ni abiria. Nisikie kama sijaomba. Dunia yote ni abiria. Sisi sote ni abiria. Kila mtu ana safari, tuko safarini na sisi ni abiria. Sasa wewe ukipanda kupanda toroli, panda. Ukipenda kupanda basi ni wewe. Kila mtu yuko safarini, na usafiri hapa duniani ni Mno. Kuna kila aina, hata fisi ni safari. Kuna kila aina, kuna kila aina ya usafiri. Mwingie na safiri na fisi, naye yuko safarini, anaelekea mbinguni, kapanda fisi, si mbingu gani hiyo? Eh? Mwingine amepanda, eh? Amepanda bundi, na yeye yuko safarini. Mwingine ungo. Safari hiyo, safari ni safari. Lakini sasa katika abiria, wewe ndio umepanda usafiri wa kweli. Eh? Mwingine anapanda trekta, toroli, bajaji hizo chakaa nini, na yeye anasema mimi niko safari, lakini ukimwangalia amekaa kwenye mkokoteni. Imani ambazo hazina kweli ya Mungu, mikokoteni hiyo. Na yeye kama mimi naenda mbinguni, kiangalia usafiri nao haufikishi mbinguni, mbovu. Eh? Kapanda mkokoteni na yeye anakuambia naenda mbinguni. Mwingine kapanda fisi na yeye anakuambia naye ana Mungu wake kuzimu, na yeye anaelekea mbinguni. Eh? Tuko safarini na sisi sote ni abiria. Sasa chunga sana uabiria wako usije ukaishia kuzimu kwa sababu ya matendo yako. Chunga matendo yako, ndiyo huo ni usafiri. Unaweza ukawa ndani ya Mungu wa kweli, lakini umepanda toroli, dhambi zako. Huo nao ni usafiri wa dhambi unaoifanya. Huo ni usafiri. Hebu mwambie jirani yako umepanda usafiri gani? Muulize tena. Je, toroli? Je, toroli? Je, fisi? Ungo? Bundi? Au nini? Tueleze basi. Tuko safarini na dunia imejaa abiria na imejaa usafiri. Wanadamu wote ni abiria, lakini shetani anawatengeneza usafiri. Freemason, usafiri na wenyewe. Aenda kwa mganga, huo ndio ni usafiri. Maisha yake yote anawekeza kwenye uganga, hapo naye atateremkia jehanamu, kuzimu. Maisha yake yote amejikita kwenye ulevi, hiyo ndio ni safari, na amepanda kwenye ulevi, anasafirishwa huyo na shetani. Safari yake inakwenda kukomea kwenye moto. Eh? Umepanda usafiri wa uzinzi, unategemea utakwenda utaishia wapi katika safari yako? Safari yako utaelekea, utaenda kujikuta umetuliwa kwenye ziwa la moto, maana uko kwenye safari, na kuzimu nayo ni safari, na jehanamu nayo ni safari, na mbinguni nayo ni nini? Safari. Oh, tuko safarini. Eh? Mtu anayependa waganga, huo nao ni usafiri. Maisha yake yote ni waganga tu. Akipata mtoto homa, mganga. Mganga. Huo nao ni usafiri, utakufikisha tu unakokwenda. Maana kila usafiri unafikaga. Unafika. Eh? Sasa wewe uliyepanda, unayenisikiliza, ungepanda ndege, na kupanda ndege ni kumsikiliza Masihi wa Mungu. Anachokuelekeza msikilize. Haleluya. Sikiliza kabisa mwanangu, nakupenda sana. Naomba unisikilize haya maneno unayoongea mwana baba yako. Nisikilize. Kama huko ni toi la uzinzi, uliachie liende. Upande kwenye precision hair. Kama Ni safari, unaenda kuchoma moto. Utaelekea kwenye ziwa la moto. Shetani atakudaka. Toka haraka ndani ya usafiri huo. Mimi nakwambia. Toka haraka. Kama umo ndani ya usafiri wa uzinzi wa kuchonganisha wanaume na wanawake, wewe ni mke wa mtu au mume wa mtu au mtu mbinti ambao hujaolewa, unabadilisha wanaume kama vile nguo. Umeweka vile nguo unabadilisha, leo uko na Mwajabu, kesho uko na Amina, kesho uko na nani, uko na Mwatumu, uko na nani, uko na acha kabisa, toka kwenye usafiri huo usafiri. Toka kwenye huo usafiri, choma moto. Rudi kwenye usafiri wa Mungu Baba. Acha dhambi, fua nguo yako. Haya mahubiri hautakaa ukayapata ukiwa jehanamu. Hautakaa ukayapata ukiwa ndani ya wanyama kule kuzimu. Namaliza, naongea namaliza. Kama hutanielewa mimi nimenawa. Hakika nawaambia watoto wangu. Na uchungu sana watoto wa uzao wa kwanza. Maana uzao wa kwanza naujua kama ni dhahabu. Na nazijua karama zilizokaa kwenye uzao wa kwanza. Nazijua. Ndio maana wahangaikia tukafanye kazi ya Bwana. Aiwe mfano. Toka kabisa. Toka ndani ya matoroli hayo. Mamikokoteni ya nini? Mikokoteni ya nini tunaipanda? Tunapanda maungo ya nini? Wakati kuna ndege hapa limetulia, lina hema, linakusubiria wewe ukae, wewe duniani ukafanya maajabu, kisha upeleke katika ufalme wa Mungu. Amen, haleluya. Wewe uliye mke wa mtu, uliye mume wa mtu, unanisikia? Uliye binti una mume, una mke, uliye kijana, acheni. Huyu ni Mungu, acheni. Mimi nawaambia, mtakuja kunikumbuka mafundisho yangu ya ukali, kumbe naokoa, nimekusaidia. Amen, haleluya. Zumaridi ni Mungu tena wa kweli. Yaacheni, hayana faida. Tangu tumeanza kushiriki hayo mambo, tumepata nini sasa? Ni kuvuruga vuruga tu, kuchafua chafua chafua chafua, unaacha hata sabuni huna. Unavuruga vuruga, unaacha hata 200 huna. Hebu mtii Mungu na ujiheshimu, utaheshimiwa na Mungu. Amina, haleluya. Jiheshimu. Baba anasema kwa sababu yeye ni Mungu, mimi sio Mungu. Mimi ni hapa naongea mimi. Nina uhalisia kwa sababu wanadamu ninao. Mungu amekaa kwenye roho, ila mwili ninao. Kwani Daudi alikuwa na Mungu? Mbona alizini? Sasa tena dhambi ya uzinzi, Daudi akaanza kulialia tu, huyo anaomba msamaha kwa Mungu. Akaja akasotea toba na rehema kwa Mungu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Unaweza kumbeba Mungu lakini ukaendekeza mwili, si ndio? Ukauendekeza, ukaharibu, Mungu akatoka kwako. Akatoka. Kwa sababu sio kama Mungu ameeti wewe ni Mungu. Mungu ni roho. Mungu mwili aliyekaa Mungu na viungo vyote ambavyo unavyo. Na unakula na unakunywa ule mwili kama unavyokula unakunywa wewe. Lakini ana ucontrol. Yule aliyembeba Mungu ana ucontrol mwili. Usimbebe. Ukimbeba ule mwili anaharibu huku. Na kumbe hata wewe una uwezo wa kucontrol. Nashindwa nini control? Kwani akili kibezi ni biashara zako, kazi zako, huko kabezi tu, huko kabezi na kukaa rohoni kwa Mungu. Si umeshapasua? Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Ainuliwe mtawala. Tutulie. Hii neema, hii dhahabu tuliyokirimiwa na Mungu ni neema kubwa. Atukuzwe mfalme. Kataa. Kila mtu alipokaa hapo anayajua madhaifu yake. Kila mtu aliyekaa hapo anayajua madhaifu yake. Kama unayajua sasa madhaifu yako, anza kukataa. Napoingia mimi kuomba, anza kukataa. Yakatae, baba, utateketea, utageuzwa kuwa ukuni wa motoni. Wenzetu ambao hawajaijua neema hii, hata wakifa leo wana neema kubwa ya kwenda katika ufalme wa Mungu, kwa sababu hawajui chochote. Hawajui chochote, hawajaona maono, hawajasikia sauti ya Mungu, Hawajashiriki kuona maono hapa au kusikia sauti za Mungu, hawajashiriki. Wewe uliyekaa hapa, wewe unakuja mtu mwingine, mume wangu amenizuia, endelea. Mume wako akikufa hata leo anabebwa unapelekwa mbinguni. Mungu anamchukua anampeleka kwa sababu haijui kweli. Wewe unayejua kweli unakaangwa, unaenda kuteketea katika ziwa la moto. Kila mmoja ishindanie roho yako. Kila mtu aipiganie roho yake, aishindanie roho yake. Usiangalie mwanadamu huyu, hakuna hapa. Lilieni roho zenu wenyewe, je, zitaingia mbinguni? Mimi nimeshashinda. Aliwaambia Yesu wanafunzi wake, mimi nimeshinda. Usinililie mimi, lilieni roho zenu zitaenda wapi? Kila mtu usiangalie, si mke wangu hasari hapa, kwa mimi siwezi na kuja naiba iba. Yaani wewe mwanaume unaiba, unaiba. Mwanaume ambaye una sauti kubwa kwa mwanaume, kwa mwanamke, unaiba kuja kanisani. Mimi mke wangu, mimi mume wangu, sali. Roho yako haibebwi na mwanamke, roho yako haibebwi na mwanaume. Sali kwa roho moja, achilia roho yako mbele za Mungu. Haleluya. Kila mtu anapigania cha kwake. Ukateketea na moto, umeshapata ukweli. Umeshautambua ukweli kwa upana mkubwa hivi. Leo ukaangamia kisa eti mke wangu ananiambia nini? Si mke wangu hapati, imani ya Zubeida haitaki, kwa lazima nifanye utaratibu fulani. Wewe mume wangu tena, kila mtu anatetea roho yake. Siku ya kwenda mbinguni hautamwambia Mungu kwamba mke wangu alinizuia wala mume wangu alinizuia. Atakuona kwanza hata kusikiliza wala hautasikilizwa. Just once. Amua wewe mwenyewe na kuacha dhambi. Amua wewe mwenyewe, nguvu ikae ndani. Mimi ni mwinjilisti, napenda kufundisha, napenda kuhubiri, lakini na kauzizi nako hautaweza. Achia kimoja, hautaweza. Wewe ni roho wa Mungu anakaa ndani, na ndiyo roho anakuja kutenda na kuhubiri na kuponya. Sema amina. Sasa huyo roho anayeponya, halafu wewe unampa masharti Mungu. Usiangalie binadamu, mwanadamu, si mke, si mme. Mama, ogopa sana roho kuliko chochote hapa duniani. Haya maisha tunayavua haya. Kama unapovua vazi lako unaliteketeza, limeshachakaa, na mwili ndivyo unavyoteketeaga. Roho haiwezi kubaki kuishi bila mwili, itakwenda sehemu yake kuishi. Inaenda katika mazingira gani? Mazingira katika ufalme wa Mungu au mazingira katika ufalme wa Mungu lakini sehemu ya moto? Rekebisheni njia. Nasikia watoto wa ufalme wa Tumaini. Geukeni, mmebeba vitu vikubwa mno ndani yenu. Kama Mungu anasema na wewe na kitu kinatokea, wewe sio wa kawaida. Kama unaona maono yanadhihirika, wewe sio wa kawaida. Kama unaweza kumfundisha mtu jambo na akakuelewa, ina maana ipo siku unafundisha milioni ya watu. Sema haleluya. Kama leo unamjenga mtu anakuelewa, kesho utajenga watu 10,000. Kama unamwambia mtu jambo na kuelewa, kesho yako Mungu amekupangia utajenga watu maelfu ya watu utawajenga. Sema haleluya. Hii ni imani mpya, na sisi ni wanafunzi, tunafundishwa tuipokee hii imani na hii elimu mpya ya Mungu Baba. Elimu hii ikae ndani yetu, elimu hii tuipeleke. Hii ni elimu mpya. Elimu sio mpaka uende shule. Hii ni elimu Mungu ametuletea, sayansi ya juu. Hii ni sayansi ya yaani tunatembea na watu waone, lakini wao mpaka wanatusemesha, ila wapo.
Baba, hata mimi mwenyewe hapa nimesikia hapo.
Hii ni sayansi kubwa sana.
Wakati pale wanatoa nani hapo wanaongea watumishi wengine.
Tunatembea na sayansi ya ajabu ya Mungu ambayo sayansi hii inakwenda kushangaza ulimwengu.
Sauti kutoka hapo nikasikia
Inakwenda kusimama duniani, sayansi ambayo haipo duniani.
Sayansi inayokwenda kutokea duniani ni sayansi ambayo ni professional kutoka mbinguni. Amen. Wewe hata tu ramani ambazo wanasoma hawa mitume. Mtume anakusoma ramani, anajua. Ndio maana naambia leo jamani, kwa nini kanisa langu halina mauti jamani humu? Kwa nini mfikiri? Tuna watoto zaidi ya 1000 wakija wote hapa watoto kwenye sherehe nimewaona. Watoto walioko hapa ni zaidi ya 1000. Watoto wa hivi, wa hivi, wa hivi, wa hivi. Wengine mimba ndio wananyonyesha. Hapo tuhesabu. Lakini huwezi kusikia marehemu kafa mtoto wa kwa mfalme Zumaridi. Watoto wote wale walikuwa wazima. Tuangalie wazazi tuliokaa humu, tuko wengi, viti viko 1000 na kitu, lakini wote tuko wazima. Kanisa gani la kuwa wazima mwezi, mwaka hadi mwaka, mwaka hadi mwaka, mwaka hadi mwaka? Anywe mfalme Zumaridi, muulize jirani yako, umepanda usafiri gani? Je, umepanda wa uongo? Umepanda wa uzinzi? Umepanda wa kulewa? Hebu niambie mwenzangu, umepanda usafiri gani? Mwambie acha kabisa usafiri wa uongo. Acha kabisa usafiri wa ulevi. Acha kabisa usafiri wa uzinzi. Acha kabisa usafiri wa kuiba. Acha usafiri wa kutapeli. Panda usafiri wa kuwa mtakatifu na hofu ya Mungu. Hapo utamuona Zumaridi. Na karama yako tatenda. Tena kwa kiwango cha juu. Tena kwa kiwango cha juu. Yashike haya yote. Usipande bajaji. Usipande mkokoteni. Utaenda kujikuta jehanamu. Utajikuta kuzimu. Panda ndege. Panda fast jet. Panda fast jet. Usipande matololi. Au wewe unapanda fisi? Unashangaa kama kumbe una jirani yako anapanda fisi, muulize kabisa. Labda anapanda fisi usiku, anapanda hapana ungo. Anapanda fisi au anapanda nini hizi mabundi. Anapepea. Hebu muulize, au unapanda fisi mtumishi? Mtumishi tuambizane. Usije kuna panda fisi. Mimi uniwezi. Haleluya! Tuchague usafiri, tusije tukajikuta tunateremkia motoni. Amina, haleluya. Tusije kujikuta tunateremkia motoni. Ogopa moto mama, ogopa moto kijana, ogopa moto bibi, ogopa moto babu.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.